Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Fadhili Majiha amnyoosha Hassan Mwakinyo baada ya kushika nafasi ya kwanza barani Afrika kwenye uzani wa Bantam, sawa na Hassan Mwakinyo akishika nafasi ya kwanza kwenye uzani wa Middle. Kwa sasa Fadhili Majiha anashika nafasi ya kwanza kwenye Bantam Afrika, wakati huo kwenye ile listi ya mabondia bora barani Afrika akishika nafasi ya 8, huku katika ardhi ya Tanzania akishika nafasi ya kwanza, Hassan Mwakinyo akishika nafasi ya 3. Yes, mafanikio haya ya Fadhili Majiha ambayo anakuja kumtisha Hassan Mwakinyo kwenye nafasi yake ya utawala yamekuja baada ya Fadhili Majiha kuwa kwenye viwango vya juu kidunia, kwani kwa sasa ni bondia nambari 12 katika uzito wa Bantam duniani akiwa na hadhi ya nyota 4 tangu ashinde ubingwa wa WBC Africa Super Bantam, pambano lake la kwanza lile ambalo tulishuhudia Oktoba mwaka jana dhidi ya Bongani Maharangu na kupata nafasi ya kuweza kuutetea dhidi ya Sabero Ngebinyana. Majiha amekuwa kwenye listi ya WBC Super Bantam tangu aweze kutwaa ubingwa huo. Sasa kwa mujibu wa listi ya WBC iliyohusishwa Agasti 17 mwaka huu 2024, jina la Fadhili Majiha lilitoka kwenye nafasi ya 13, hii ikiwa ni ishara nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika medani za kimataifa. Wakati huo hiyo WBC kidunia inashikwa na Mexico Alan Picasso, yeye anashikilia WBC Silver, huku bingwa katika uzito huo wa Bantam duniani namzungumzia Mjapan Naoya Inoue. Yes, sasa haya mafanikio ya Fadhili Majiha kushika nafasi ya kwanza Afrika kwenye uzito wa Bantam, Hassan Mwakinyo pia anashika nafasi ya kwanza Afrika kwenye uzito wa kati, nazungumzia middle. Kwenye listi ya mabondia bora barani Afrika, Fadhili Majiha anashika nafasi ya 8, kidunia anashika nafasi ya 12, wakati wa Hassan Mwakinyo kidunia akishika nafasi ya 20 kwenye uzito wa middle. WBC Africa bingwa ni Fadhili Majiha ambaye ameutwaa na kuutetea, lakini Hassan Mwakinyo yuko upande wa WBO ambaye naye ana WBO Africa ambaye ameutwaa pamoja na kuutetea. Yes, kwenye listi ya mabondia bora kwenye WBO upande wa uzito wa kati Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 12, wakati huo upande wa Fadhili Majiha WBC kwenye mabondia bora anashika nafasi ya 13. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hawa watu jinsi ambavyo wanachuana hususan kwenye hizi rekodi ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo kwa sasa Fadhili Majiha anazidi kukimbiza kwenye viwango vya WBC, wakati huo Hassan Mwakinyo akikimbiza kwenye viwango vya WBO. Yes, hawa ni Watanzania wawili ambao ukiwasikiza wachambuzi kwa uzuri wanakwambia ndio wana matumaini kidogo ya kuweza kuipeleka Tanzania kwenye nchi ya ahadi, hususan kwenye mchezo huu wa masumbwi kwa sababu wako kwenye nafasi nzuri. Yes, upande wa Fadhili Majiha kwenye interview yake ya mwisho wakati ameutetea ubingwa wake wa WBC Africa alisema kwa sasa haangalii tena kupigana na bondia ndani ya taifa la Tanzania, yeye kwa sababu ni nambari moja anaangalia watu wa mbele. Hususan pia Hassan Mwakinyo naye tuliweza kumsikia akiweka wazi kwamba mipango yake ni kuangalia mabondia wa mbele na sio ndani ya taifa la Tanzania kwa sababu amewazidi kwa kila kitu, lakini endapo pesa itawekwa nzuri yuko radhi kucheza na bondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Kama nakumbuka vizuri, Hassan Mwakinyo alishalingishiwa donge nono dhidi ya Twa Kasim Kiduku, lakini halikumtosha. Baada ya hapo tukamshuhudia pia akiingia kwenye trending ya kutaka kucheza na Harmonize ili tu aweze kupata pesa nyingi, lakini naye pambano hilo limekuwa kama limeshindikana. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini Fadhili Majiha pamoja na Hassan Mwakinyo wanachuana vikali sasa kimataifa kwenye ubingwa wa dunia. Kwa hizi rekodi ambazo nimekupa, wakali hawa wawili wakiwa wanachuana, unatamani kuona pambano kati yao au inashindikana kutokana na uzito uko tofauti? Lakini endapo wanakutana wakali hawa wawili, unadhani nini kitatokea? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu tuwape maua yao wakali hawa wawili ambao wanawakilisha vizuri taifa la Tanzania.
With another left, another right hand too.
Out there.
And this is the biggest pocket of success in the fight so far by a distance here for Majiha, with a minute remaining in round four.
Needs to move them legs.
What he needed to happen, the encouragement he needed to see is happening.
Another good shot.
And he lands another right hand on Horn there. He has stayed patient, left to the body, and down goes Horn on the far side of the ring.
Oh, Horn.
And they're celebrating in the corner away to our right. Horn, as the count gets to 8, rises. 45 seconds remaining in the round, and Majiha has made such an impact in round four.
Going to do well to survive this.
He really has. Horn trying to cover up, and down he goes again there.
Down again to a headshot.
The right to the head after the punch to the body put him down. He's leaning on that glove, and he gets back to his feet, but he's not steady at all. He is not steady at all, and the referee Correctly waves this one up with another left, another right hand too.
Out of there.
And this is the biggest pocket of success in the fight so far by a distance here for Majiha, with a minute remaining in round four.
Needs to move them legs.
What he needed to happen, the encouragement he needed to see is happening.
Another good shot.
And he lands another right hand on Horn there. He has stayed patient, left to the body, and down goes Horn on the far side of the ring.
Oh, Horn.
And they're celebrating in the corner away to our right. Horn, as the count gets to 8, rises. 45 seconds remaining in the round, and Majiha has made such an impact in round four.
He likes to see the referee.
He really has. Horn trying to cover up, and down he goes again there.
Down again to
The right to the head after the punch to the body put him down. He's leaning on that glove and he gets back to his feet, but he's not steady at all. He is not steady at all, and the referee correctly waves this one up.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.